Tukiachana na hayo, mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria atalazimika kulala katika seli za kituo cha polisi cha Kilimani. Hii ni baada ya kukamatwa mapema hii leo kwa tuhuma kwamba alimjeruhi mwanamke mmoja tarehe 8 mwaka jana. Moses Kuria ameitaja hatua hiyo kuwa ya kisiasa kwa sababu ya msimamo wake wa kumuunga mkono naibu wa Rais William Ruto na kuupinga mchakato wa BBI.
Kutoka katika mkahawa alikokuwa hapa jijini Nairobi, mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria alijipata katikati ya maafisa wa polisi akisindikizwa hadi afisi za DCI katika kituo cha polisi cha Kilimani. Kuria anadaiwa alimjeruhi mwanaharakati Joyce Wanja alipokuwa amezuru studio za televisheni ya Inooro kwa kipindi cha Kiririmbi tarehe 8 mwezi Disemba mwaka 2019.
Aliamka akanipiga ngumi, nikaanguka nikasaidiwa na wenzangu.
Kulingana na ripoti za polisi, Joyce alipiga ripoti tarehe 10 mwezi Disemba, huku Moses Kuria akipiga ripoti tarehe 12 katika kituo kiki hiki cha Kilimani. Katika taarifa yake Moses ni kwamba Joyce ndiye alianzisha ugomvi kwa kumtupia cheche za maneno kutokana na matamshi yake kuhusu mwakilishi wa kina mama wa Kiambu, Gathoni Wamuchomba. Hata hivyo, Moses Kuria ameshikilia kwamba kuzuiliwa kwake hadi Jumatatu kumeshinikizwa kisiasa kufuatia msimamo wake wa kuegemea mrengo wa naibu rais William Ruto, mchakato mzima wa BBI na hata msimamo wake kwa masaibu yanayomkumba Miguna Miguna.
And he was to later this afternoon launch a program for a comprehensive program of rallies to sensitize the public in the Mount Kenya region and the diaspora on the BBI process. And he says it is instructive that he was arrested to forestall or to preempt his launch of that program, because there are elements that do not want another view other than the view being propagated or that view that was being propagated in Kisii today.
Mimi mlikuwa mmenishika, mlinitisha. Moses Kuria mumemshika mara mingi. Mnafikiria hii moja ndio itamtisha? Yeye amekuwa jela mara mingi. Hata ni yeye chairman wetu ambao wamefungwa jela mara mingi.
Hata hivyo, wabunge waliofika kumtetea Moses Kuria walihofu kwamba kuna njama ya kumtesa mbunge huyo wikendi hii kabla ya kumfikisha mahakamani Jumatatu.
Lakini nashangaa wakimuondoa katika kituo hiki cha polisi watampeleka katika mahakama gani? Mahakama ile moja ambao hawa vibaraka wamekataa kufuata na kukubali Miguna arudi nchini, ama wako na mahakama yao Kangaroo Court.
Kazogunga, Runinga ya Citizen.